Kaunti ya Bungoma na ni kwamba wakazi wa kijiji cha Nalondo, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, wameirai serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani kuhamasisha OCS wa eneo hilo Alex Ogutu baada ya visa vya utovu wa usalama kushuhudiwa bila suluhu mwafaka kupatikana licha ya uwepo wa kituo cha polisi cha Nalondo. Mike Kagwongo na taarifa hiyo.
Siku chache tu baada ya mwanamke mmoja kuuawa kinyama katika kijiji cha Nalondo, eneo bunge la Kabuchai, wakazi wamejitokeza kukashifu idara ya usalama wakitaka OCS wa eneo hilo Alex Ogutu kuhamishwa. Wakiongozwa na Martin Wanyonyi, wanasema OCS huyo amezembea kazini, ikizingatiwa kuwa kituo cha polisi cha Nalondo kipo mita chache tu kutoka mahali alipouawa mwanamke huyo.
Na wakati ananyongwa kama umbwa kwa nyumba yake, kwa duka yake, ni some few meters kutoka kwa police station ya Nalondo. Na hii inapofanyika, OCS wa Nalondo anachukua 5 hours kufika hapo.
Tunataka yule OCS wa Nalondo aachibike. OCS yule ako Kipsikoni aachibike. Tuna OCS mwingine kutoka Kaptama amesembea kazini kwa kufanya watu wanakumbana kwa mashamba, anaenda huku anaenda huku, na inaweza leta tabu katika nchi ya Kenya.
Wiki chache zilizopita mwanamume mmoja eneo hilo walipatikana na msichana wa miaka 12 akitaka kumbaka kabla ya kushikwa kisha kuachiliwa katika hali tatanishi.
Lakini hawajawahi kushika huyu jamaa, hawajawahi kumshughulikia huyo kijana.
Mambo kama hayo yafanyike wakati kuna polisi wanakula mshahara kulinda raia. Ninasema kwamba OCS wa Nalondo police station amesembea kwa kazi, na ninasema kwamba hii mtu hata sisemi apigwe transfer apelekwe mahali pengine, kwa sababu hakuna mahali Kenya hii wananchi wenye wanahitaji mtu kama huyo.
Wanasema usalama umedorora katika kaunti ya Bungoma ikiwemo Mlima Elgon, ilhali kamishna wa kaunti hajawajibika. Wamemtaka inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kuingilia kati ili kuimarisha kitengo cha usalama katika kaunti ya Bungoma.
Serikali ifanye wima, imuchukue hiyo mtu impeleke nyumbani apumzike, na watu wa Nalondo na Wakenya wengine wapewe askari anayejua kazi na wapate ulinzi.
Tuna watu wengi katika nchi wale ambayo wanaweza kufanya kazi.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kagwongo.